Mamlaka nchini Israel zimethibitisha raia wake watatu waliokuwa wanashikiliwa mateka eneo la Gaza kuwa wameachiwa kutoka mikononi mwa wapiganaji wa kundi la Hamas. Msemaji wa jeshi la Israel IDF Daniel Hagari amesema leo Jumapili Januari 19, 2025 kuwa walioachiwa ni Romi Gonen mwenye umri wa miaka 24, Emily Damari mwenye umri wa miaka 28 na Doron Steinbrecher mwenye umri wa miaka 31, na kusema kuwa raia hao wamekabidhiwa kwa maofisa wa kikosi cha Msalaba Mwekundu. Magari ya Msalaba Mwekundu yameonekana yakiwapokea mateka hao kutoka mji wa Gaza katika eneo lililokuwa na msongamano wa watu waliokuwa wakitaka kuwaona raia hao wa Israel. Mateka hao ambao wameachiwa kufuatia makubaliano ya kusitishwa kwa vita hiyo yaliyofikiwa jijini Doha, Qatar, yamefanyika eneo la as-Saraya, eneo la Gaza nchini Palestina. Msalaba Mwekundu pia inafanya uhakiki wa raia takriban 90 ambao wamefungwa nchini Israel kwa ajili ya kuwarejesha kwao eneo la Gaza ikiwa ni mabadilishano ya wafungwa hao. Awali asubuhi ya leo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitishia kuwa makubaliano ya kusitisha vita kati ya taifa hilo na kundi la Hamas lenye makazi yake Gaza nchini Palestina huenda yasitekelezwe katika muda uliopangwa endapo Hamas haitoanika majina ya raia wake inayowaachia. Netanyahu alisema Israeli itaanza kuondoa vikosi vyake eneo la Gaza pale tu wapiganaji wa Hamas watakapotangaza orodha ya mateka wa Israel ambao wataachiwa kutoka eneo hilo. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa taarifa iliyotolewa na ofisi ya Netanyahu ilivieleza vikosi vya Israel IDF kutoondoka eneo la Gaza kama makubaliano yanavyosema hadi pale Hamas itakapotangaza orodha ya mateka ambao ni raia wa Israeli wanaoachiwa kutoka eneo hilo. Makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano na kuanza kuondoa vikosi vya IDF yalitarajiwa kuanza utekelezwaji wake leo saa 12:30 alfajiri. Hata hivyo, yamelazimika kuchelewa hadi pale Hamas ilipokabidhi majina ya mateka watatu waliopaswa kuachiwa leo. Awali, Netanyahu alionya kuwa uamuzi wa kusitishwa mapigano eneo la Gaza ulikuwa ni wa muda mfupi na huenda ukabatilishwa wakati wowote endapo upande mmoja hutozingatia masharti yaliyowekwa. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, majina ya mateka wanaoachiwa yanapaswa kuachiwa takriban saa 24 kabla ya kuanza utekelezwaji wa makubaliano na mabadilishano ya mateka na wafungwa, yaani raia wa Palestina wanaoshikiliwa nchini Israel. Hadi kufikia saa 6 usiku wa kuamkia leo, hata eneo la mabadilishano la wafungwa na mateka hao lilikuwa halijajulikana, huku maeneo mbalimbali yakitajwa kuwa huenda ndiyo yangetumika kwa shughuli hiyo ambayo hata hivyo tayari utekelezaji wake umeshaanza. Msemaji wa jeshi la Israel IDF Daniel Hagari awali alieleza kuwa na nukuu, hadi kufikia asubuhi ya leo Hamas ilikuwa haijatekeleza chochote kinyume na makubaliano tuliyoafikiana. Hawajaipatia Israeli majina ya watu wetu wanaowashikilia na wanaowaachia. Ni wazi kwamba mapigano hayatositishwa hadi pale matakwa yetu yatakapotekelezwa. Mwisho wa kunukuu. Masharti ya mkataba wa kusitishwa kwa mapigano hayo una awamu tatu ambazo ni katika wiki 6 za mwanzo, mateka 30 wa Israeli eneo la Gaza wataachiwa wakiwemo wanawake, watoto na wazee kwa mabadilishano ya wafungwa wa Palestina walioko magereza ya Israel. Israeli pia itaondoa vikosi vyake kutoka eneo lenye msongamano wa watu la mashariki mwa Gaza. Wakazi wa eneo hilo waliokimbia makazi yao wataruhusiwa kurejea katika makazi yao na mamia ya malori yenye misaada yataruhusiwa kuingia eneo hilo kila siku kama ambavyo imeonekana ikifanyika jioni ya leo. Katika awamu ya pili, mateka wengine waliopo Gaza wataachiwa wote na ndipo vikosi vya Israeli vitaondoka ukanda wa Gaza na kulifanya eneo hilo kuwa na utulivu kuanzia siku 16 ya makubaliano hayo. Awamu ya tatu ya makubaliano hayo inahusisha kuachiliwa kwa watu wanaoshikiliwa katika mataifa hayo na miili ya wale ambao walifariki katika pande zote kwa ajili ya kuzikwa na wapendwa wao, sambamba na kuanza upya ujenzi wa eneo la Gaza. Hata hivyo, maswali kibao bado hayajajibiwa, hususan iwapo mateka hao wako hai ama wameshauawa ama Hamas wanafahamu walipo hao mateka, jambo ambalo Hamas haijatamka wazi na kuanika ukweli wake. Wakati makubaliano hayo yakigonga mwamba kutekelezwa katika muda uliopangwa, kikosi maalum kutoka jeshi la Israeli kimefanikiwa kurejesha mwili wa mwanajeshi wa Israeli aliyetekwa na Hamas kisha kuuawa tangu mwaka 2014. Mabaki ya mwili wa Staff Sergeant Oron Shaul yalipatikana kupitia operesheni maalum iliyofanywa na vikosi maalum cha jeshi la Israeli eneo la Gaza usiku wa kuamkia leo. Familia ya mwanajeshi huyo ilijulishwa juu ya kupatikana kwa mabaki ya mpendwa wao baada ya kufanyika vipimo vya vinasaba katika maabara ya kijeshi nchini humo. Hata hivyo, mwili wa Shaul ni miongoni mwa miili ambayo Hamas iliridhia kuiachia baada ya makubaliano baina ya pande hizo kuanza kutekelezwa leo.
Wakati wa uvamizi wa Hamas nchini Israel Oktoba 7, 2023, walifanikiwa kuwachukua raia takriban 250 kama mateka, huku zaidi ya 150 wakirejeshwa, wengine kuendelea kushikiliwa na wapiganaji hao. Katika uvamizi huo, Hamas inadaiwa kusababisha vifo vya raia takriban 1139 nchini Israel, huku kadhaa wakijeruhiwa. Hata hivyo, Israel ilianzisha operesheni ya kijeshi eneo la Gaza ambazo zimesababisha vifo kwa raia wa Palestina zaidi ya 46,899, huku 110,725 wakiwa wakijeruhiwa. Pia tangu Oktoba 7, 2023, wakazi wa Gaza zaidi ya milioni 2.5 walikuwa wameyakimbia makazi yao. Baadhi ya video zimesambaa mitandaoni zikiwaonyesha ndugu na wazazi wa baadhi ya hao mateka ambao wameachiwa leo wakifurahia. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachoendelea kuhusiana na makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano hayo kati ya kundi la Hamas na jeshi la Israel. Jina langu ni Mgongo Kaitira.